Kwanza nimshukuru Irene, anashaurika. Kuna wasanii wengine hawashauriki. Wakati tunampa ili wazo kwamba tufanye hivi, alilipokea haraka haraka na alifanyia kazi. Hii inaonyesha ni jinsi gani ana sikio la upande wa pili la kusikiliza na kulifanyia kazi. Namshukuru sana. Lakini pili, hili jambo alilolifanya, kama alikuwa na dhambi 400, imebaki dhambi moja. Maana ni jambo la kijamii. Ni jambo ambalo la jamii. Katika sanaa yetu sisi, sio Bongo Flava, sio Bongo Movie, sio Riaza, bado tunafanya birthday za kupari. Tunaenda maklabu, tunanywesha watu mapombe, tunafanya, lakini hatuirudishi jamii. Jamii ndio imetufanya tufike hapa tulipo. Jamii ya Watanzania hususan watu masikini. Unajua bahati mbaya ama nzuri tunakuwa tunaficha. Hakuna mtu wa Masaki ananunua movie ya Kiswahili. Tusiongopeane hapa. Watu wote wanaonunua movie za Kiswahili ni Mwananyamala. Watu wote wanaonunua movie za Kiswahili Mwembe Chai, Mbagala. Hao ndio watu ambao ni mashabiki wetu. Kwa namna moja ama nyingine leo tumeona kwamba tumeita viziwi, tumeita vilema, tumeita walemavu kwa ujumla, maalbino nini. Nao ni wapenzi ambao walipata sana, walikuwa wanaitafuta nafasi ya kutaka kushirikiana na sisi, lakini tulikuwa tunaikosa, tulikuwa hatuamini kwamba wanaweza kuwa wanunuzi wa kazi zetu. Na ndio maana leo umeona sio kwamba walikuwa wanashindwa sehemu ya kula, kwani wanaishiji, si wanakula kila siku. Lakini furaha yao wamefurahi kwa sababu wamemwona Irene Uwoya. Furaha yao wamefurahi kwa sababu wamemwona Dude. Furaha yao wamefurahi kwa sababu wamemwona Chiki Mchoma. Furaha yao wamefurahi kwa sababu wamemuona kila msanii ambaye walikuwa wanamsikia. Inawezekana ni kipofu lakini anamsikia msanii. Lakini leo anaambiwa yule msanii unayemsikia huyu hapa. Kwa hiyo tunarudisha kwa njia nyingine. Tunarudisha kwa njia nyingine. Na kama hata tulikuwa kama tuna dhambi 400,000 katika industry yetu ya filamu, leo ndio imefutika kupitia Irene Uwoya. Leo ndio imefanyaje? Imefutika kupitia Irene Uwoya. Kwa sababu watu ambao tulikuwa tunawategemea kwamba hatuwajali wala hatutaki kuwasikia, leo tumekula nao, tumekunywa nao, na malaika wa Bwana walikuwepo humu ndani. Mimi nilikuwa nawaona, sijui nyewe wenzangu. Walikuwepo humu ndani, wanatuangalia, wanasema inshallah leo ndo mmewatendea haki wa Tanzania na watu wanaonunua kazi zenu. I'm feel good tunapoona vitu kama hivi. I'm feel good tunapoona vitu kama hivi. Kwa hiyo sisi wote tume feel right, eh? Tume relax. Eh? Tume relax kabisa. Tunakunywa na watu ndugu zetu, rafiki zetu ambao kwa namna moja ama nyingine it is not question mark. Nimepatia hapo. Kwa hiyo mimi nataka kuambia kwamba Irene amefungua milango na ninaomba wasanii wengine ambao Mwenyezi Mungu kawajalia kupata kipato. Sio kila saa tukutane klabu maisha, sijui klabu wapi. Sasa hivi ni muda ambao tunaweza tukarudisha kwa wasanii, kwa ndugu zetu wananchi. Lakini pili, wasanii wa Tanzania sasa hivi hususan Bongo Movie, katika tasnia kubwa tunapoizungumzia, unajua nyewe mnadhani tasnia kubwa sijui ni Bongo Flava, sijui ni tasnia kubwa duniani ni sinema. Ukizungumzia Kenya sasa hivi wasanii wote wanaofanya tamthilia wa Kenya wanatoka wapi? Tanzania. Ukizungumzia Bongo Movie, Bongo Movie unatangazia brand. Na ndio maana tunao dada zetu, tunao rafiki zetu wanasema kwamba tuna uwezo wa kurudi tena kivingine. Sasa leo tumerudi kivingine. Asiye na nini wanasema? Asiye na ajira aeleke mwali. Bongo Movie imerudi upya. Leo hata kama tulikuwa tuna kesi ngapi, tulikuwa tuna, leo tumezaliwa